Bado lazima nikumalize tu. Na kweli akaenda machinjioni akanunua panga, akapita nalo kwa msisitizo, nilione mzazi. Isa kunyanyuka kutaka naye ajitetee, mwenzie akamuwahi. Alitoboa akavuta, utumbo ukatoka. Na wazee nasikia wakamuita waliokuwa wamemtetea siku alivyopigwa chupa, wakamuita wakamwambia, lakini kauli ya yule mvulana yeye, nikamilishe, lazima nimuondoe duniani. Chanzo cha kwanza ni kipata cha redio. Alikuwa na redio ndogo ilikuwa inatumia flash ya kwangu. Akawa ananiomba naenda nasikiliza akiwa na vijana wenzie. Huyu Abduli akawa amemwomba redio ili abadilishe flash aweke flash yake. Yule kijana wangu marehemu akakataa. Alipokataa akachomoa bapa la panga akampiga nalo mgongoni. Kuna kijana mmoja anaitwa Yusufu, ni rafiki yake. Akamwambia, inakuwaje unampiga na mapanga? Jibu la yule akamwambia, kwa hiyo unataka kuniambiaje? Akachomoa kile kisu, anataka mchome marehemu. Yule Yusufu akakiwahi, kikamkita yeye. Yusufu akaanguka, yule akakimbia. Tukaendelea na matibabu, tukamuuguza yule kijana kwa kushirikiana na wazazi wake. Nikajuaga labda ile chuki imeisha. Kumbe kila ninapomuona, kwa sababu yule mtoto wa kiume mengine anaficha, lakini watu wanakuja kuniambia. Namuita mwanangu, namuuliza, anambia mama, hata simuelewi mimi yule kijana. Juzi kati kanipiga na chupa. Walikuwa hapo maeneo ya Itungi. Lakini kuna watu mimi wakanisini nikaondoka. Kule nilipokimbilia akawa bado ananisaka na kisu. Lakini watu wakaniweka ndani, sikutoka. Mpaka fujo ilipopungua nikarudi nyumbani. Na kweli akaja, damu zikawa zinatoka. Nikamwambia, hebu hiyo maskani yako unakosa maskani, epukana usiende. Akaniambia mama, mimi siko naye, yeye ananifuata kila ninapokaa ananifuata. Juzi kati kushinda jana akamkuta amekaa na wenzie. Wakina mama walikuwa wanagandua mafuta, alichukua lile panga alitaka kumkita ya shingo. Wale wakina mama wakapiga kelele, watu wakatoka wakadaka lile panga. Akaondoka akakimbia. Lakini hatima yake anakwambia bado lazima nikumalize tu. Na kweli akaenda machinjioni akanunua panga, akapita nalo kwa msisitizo, nilione mzazi. Sawa, sikuchoka. Nikafika kwa wazazi. Tabia anaifanya mtoto wenu, baadaye tutaonana wabaya. Jibu lao tutamkanya. Ikabidi nirudi. Jana kutwa nzima mwanangu ameshinda.
Hawakai mbali na hapa huyo kijana.
Hawakai mbali, yani kama nyumba ya tatu au ya nne. Kabidi jana akawa anajisikia vibaya, kashinda ndani. 11, 10:30 inaenda 11. Kaambia mama, mimi nanyosha miguu. Kaambia sawa. Kuna dadake akawa anamwambia basi mnunulie askirimu mjomba wako. Akaambia ngoja nikirudi na chupa yake ya maji. Muda si muda nasikia huko watu wamekuja mbio. Mama twende, Isa kule kesha kufa. Nini? Mkuta Isa amekaa, yeye alikuwa na pikipiki, katoka kuwafuata watoto shule. Kwa alivyomwona Isa kakaa, kawapeleka wale watoto kwenda kuwashusha, kaenda kubeba panga. Alipofika hakuuliza. Isa kunyanyuka kutaka naye ajitetee, mwenzie akamuwahi. Alitoboa akavuta, utumbo ukatoka. Sasa mpaka mimi nafika pale, ule utumbo ushapata upepo, watu wamemvua shati, wamemfunga, tunachukua tunamkimbiza plani. Tumefika plani, hali ile dilipo alikuisha, akawa amenyamaza.
Ambaye amefanya tukio hilo yuko wapi?
Alifanya tukio hilo, kuna watu wakawa wamemsakasaka, akawa amepatikana. Ipo kituoni.
Na wazazi wake?
Wazazi wake jana ile sikuwaona, nimewaona leo asubuhi.
Kwa kweli watu walichoongea mimi sikuelewa, labda sijui wenzangu nje huko.
Mama, umesema kwamba ni ameshajaribu kufanya hilo tukio la mauaji kwa muda mrefu kwa kijana wako, na ulishawahi kwenda kuwataarifu wazazi wa huyo mtuhumiwa. Pengine labda ulishawahi kutoa taarifa polisi, labda kama kuna majirani hapa kidogo wana nguvu wa kuweza kuzungumza na yule kijana, maanake inaonekana ni tukio la muda mrefu la kuindana.
Yule keshaitwa sana na majirani, kwa sababu yule mwanangu alitafuta mpaka watu wazima ili wamuulize tatizo ni nini na yeye. Na wazee nasikia wakamuita, waliokuwa wamemtetea siku alipopigwa chupa, wakamuita wakamwambia, lakini kauli ya yule mvulana yeye, nikamilishe, lazima nimuondoe duniani. Ila mimi sikuwahi kwa kweli kwenda polisi, ila nilienda kwenye familia kwa sababu jirani, nisikimbilie polisi afu baadaye tukaonana baya. Nikafika kwa wazazi, walichonijibu ndio hicho, tutamkanya. Lakini sielewi kama walimkanya au hawakumkanya, ndio hayo yametokea.
Na kijana naye ana umri kama wa mtoto wako.
Labda watapishana kama ni miezi au mwaka, siwezi kujua kama alizaliwa 2000 na ngapi.
Pole sana mama. Kwa hiyo sasa msiba huko hapa na mnazika lini?
Si baba ndo bado tuna harakati, kama kitapatikana kifungu chochote nimrudishe nyumbani kwenye familia yangu akalale.
Umesema ni mtoto wako wangapi?
Watatu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Isa.
Kanisa.
Isa.
Isa. Isa nani?
Isa Mohamed Ngota. Isa Mohamed Ngota.
Sawa, kwa hiyo mna mpango wa kusafirisha mwili kwenda kuzikwa. Na kwa sasa mwili uko wapi?
Huko Amana.
Amana hospitali. Na huyo kijana yuko kituo gani?
Buguruni.
Buguruni polisi. Sawa. Labda kama una neno lolote mama unataka kuongea kuhusiana na tukio la mtoto wako.
Mimi tukio la mtoto wangu sina cha kunani, naomba tu labda serikali kama kuna uwezo ili nisaidie tu nipeleke mwili wa mwanangu, kwa sababu yeye kidogo ndo alikuwa anatafutia riziki ya 200 300 kunijua mimi mamake, lakini ndio hivyo tena mkachukua, sina jinsi.
Mimi naitwa Dauda Haruna Juma ambaye wadhifa wangu ni mwenyekiti wa chama eneo hili, Chama cha Mapinduzi.
Sisi tumekuja Global TV baada ya kusikia tukio hili ambalo limetokea jana majira ya saa 10 la marehemu Isa pamoja na yule mtuhumiwa ambaye kwa sasa yuko polisi. Labda ukiwa kama mwenyekiti wa chama, labda tukio hili ulilipata ukiwa wapi na je, unaweza kulizungumziaje?
Mimi tukio nimelipata, nimeshatoka kwa siku ya leo, nimeshatoka nyumbani, niko mjini, ndio napata tukio kwamba limetokea tukio la namna hii upande wa kwetu, jambo ambalo kwamba pia imenisikitisha kwa maana kwamba yani jamii hatujafika huko. Jamii napenda yani ifikie mahala kwamba yani tutambue wajibu wetu na ulezi ni wa pamoja. Kama kuna tukio ambalo la kuzidi kwenye usuluhisho, mimi sijaliona kama kuna tukio ambalo linazidi vyombo vya usuluhishi mpaka kufikia hatua hiyo. Hilo pia ndo masikitiko yangu yaliyotokea. Na kiyakini silizungumzii kwa yakini zaidi, ningependa yani kuwatafuta viongozi wa serikali waweze kukushibisha juu ya hili, kwa sababu mimi ni mtunga sera na sera nikishaitunga na kabidhi mamlaka. Kwa hiyo kuna mamlaka ambazo zilizopo ili kuweza kufanya nini, kuzungumza juu ya security na kila jambo ambalo linahitajika kuwa katika jamii kiuhalisia. Mimi nafahamu kwamba jamii inahitaji wote wa namna gani. Ustawi wa jamii ni kichocheo cha nchi.
Nchi bila ustawi wa jamii sio nchi. Kwa hiyo nchi, vijana wanahitaji miongozo mingi, ulinzi mwingi na malezi mengi tena ya kutukuka, kuwaondoa pale walipo, kuwapeleka sehemu ambayo ni nyeupe. Hiyo ndio ombi langu kwa viongozi wa serikali, na hili tunalisimamia. Hili tunalisimamia kwa nguvu zote. Ndio maana yani vijana tunajitahidi kuwapanga kuhakikisha kwamba yani tunakaa nao karibu. Kama kuna mzazi ambaye kwamba kijana wake akai naye karibu, basi na huyo pia anatuhusu kumwendea, kumpa darasa ili kumwandaa katika dunia inayoendelea, kwa sababu dunia ya sasa sio dunia tulikotoka. Hii karne ya 21, wazazi wengi tuielewe kwamba karne ya 21 inahitaji nini. Karne ya 21 inahitaji ulezi wa kutukuka, na usijikute kwamba ni wewe una pawa ya moja kwa moja. Unahitajika kushirikisha, mshirikishe mwanao kwa yale ambayo kwamba unaona ni mazuri, mweleze mazuri, kisha mpe mabaya ya pindi atakapofanya nini, atakapokiuka mazuri atakutana na yepi. Huo ndo ulezi ambao kwamba yani tunauzungumza kiakini. Lakini mimi nazungumza kama ambavyo kwamba mimi ni kiongozi, lakini niko kwenye jamii. Wazazi wengi wengi wanapenda sana watoto wao, na hakuna mzazi anaye ambaye kwamba anamchukia mwanaye. Kila mzazi anapaswa ampende, lakini unampenda mwanao, umemwelekeza yeye pia kumtukuza ili atukuke, atimize mapenzi yako kwako na kwa wengine. Kuna mambo ambayo kwamba mtoto anaweza akawa ameshapotea, anapotea na mzazi anajua kwamba mwanangu kapotea, lakini ukiingia kumrekebisha, yani mzazi anakuwa anakuona kwamba wewe ni adui yake, kumbe sio. Wewe unahitaji mwanaye awe ni wa kwako, awe wa yule, awe yule, kwa sababu kama ingelikuwa ni hivyo basi tusingepata viongozi. Viongozi sasa hivi tunao na wamelelewa, wamekuwa mpaka hivi leo wanatutumikia. Tunawadai, wanatulipa au wanatoka ndio wao wao watoto. Kama wangekuwa hawana msingi mwema wasingefikia sisi kuwaona kwamba wale ni viongozi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.